Ni siku nyingine tena tunakutana katika Racing Show na safari hii tuko Arusha. Ilikuwa tumekuja kwenye Enduro lakini upepo umebadilika juu kwa juu. Tutakuwa na Baba Rungu hapa atatueleza nini ambacho kimetokea na nini ambacho tutakuja kukiona kwa siku ya leo katika Racing Show. Tuko sehemu inaitwa Laki Laki, maeneo ya Kisongo huku ambapo tutashuhudia bodaboda zikionyeshana kazi. Hali ya hewa ya eneo hili au la Arusha au kwa ujumla wake, kusema kwamba hali ya hewa ya Tanzania imebadilika kidogo, na katika mkoa huu wa Arusha hali ya hewa iko mvua, jua kidogo, upepo kidogo, mawingu kwa sana, ndicho ambacho kipo hapo. Siku imepiga mvua, njia zitakuwa zikiteleza kidogo, kutakuwa na changamoto, hatujui mpaka tutakapokuwa tunamaliza hapa hali ya hewa itakuwaje, mvua itanyesha au vipi, lakini tumejiandaa kwa kila hali. Kabla hatujakwenda kuanza, pikipiki walikuwa ndani ya stage wakijaribu kuangalia njia ambazo watapita, lakini Baba Rungu niko naye hapa. Mambo vipi?
Safi, habari za kwako kaka?
Salama kabisa.
Ndio.
Haya ni mashindano ambayo tunasema ni kumbukumbu ya kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, miaka 20 ile toka ametutoka. Nini ambacho wewe kama mratibu ulikuwa umekiandaa na mpaka sasa kina kitu gani ambacho tupo?
Sana tulichokiandaa ni racing kama unavyoona, ni swala kubwa ilikuwa pia ni kuja kutoa elimu ya usalama barabarani na maafisa usalama barabarani. Baada ya resi ya kwanza watatoa elimu ya usalama barabarani, lengo likiwa ni wadau wa bodaboda kupata elimu ya usalama barabarani. Nimefikiri hivyo itakuwa ni kumwenzi baba wa taifa kwa kujali usalama. Juu ya enduro kuna mambo kidogo ambayo yalitokea, na kwa upande wa Baba Rungu ikawa ni nje ya uwezo wangu, ikabidi kuwaomba radhi watu wote waliokuwa wanacheza kwa enduro juu tutapanga event nyingine ili kucheza hiyo enduro. Tuna pikipiki sasa hivi tekecheza ni 12 na tutakachotarajia ni mchezo utakayekuwa mzuri na wenye madoido mengi. Changamoto ni hali ya hewa. Vijana wengi wanapenda kucheza kwenye ardhi ambayo ni kavu, kwa hiyo walivyoona hii hali imebidi wakae pembeni, wanasema wanaogopa kuumia.
Na nyinyi mmejipangaje kwenye swala la huduma ya kwanza kuhakikisha kwamba anything can happen hapa, kuna utaratibu uko vizuri?
Asante. Huduma ya kwanza tumejipanga vizuri, kuna watu wa huduma ya afya, yani kwa chochote kile kitakachotokea, hatuombi kitokee, lakini kikitokea tuna uwezo wa kulikabili.
Sasa ndio tunakwenda, labda sheria taratibu zikoje za mchezo huu kwa siku ya leo?
Sheria na taratibu ni kama mchezo unavyotaka. Cha kwanza, dereva lazima awe na leseni. Pili, dereva awe amejisajili. Tatu, pikipiki lazima iwe imekaguliwa, ina ubora wa kushiriki. Nne, tayari dereva awe amepatiwa namba ya ushiriki ili aweze kupatikana mshindi. Tayari kwenye kila checkpoint kuna wasimamizi. Kwenye upande wa meza kuu tayari kuna wasimamizi ambaye kuna fomu maalumu zinazojazwa kulingana na idadi ya lapu na muda mtu alotumia, ndo anapatikana mshindi kwa njia hiyo.
Sasa kwa leo tutacheza kwa muda gani?
Kwa leo tutacheza ni kwa dakika 30 afu ya kwanza, alafu watapumzika, tutakuja kurudi kwa dakika 30.
Nini unachotaka kuambia labda mashabiki wa mchezo huu wa pikipiki, mashabiki wa bodaboda kwa ujumla?
Mashabiki wa bodaboda, nachoweza kuambia na kuwashauri, Baba Rungu amejipanga kwa malengo ya kukuza huu mchezo, na Baba Rungu amejipanga kwa bodaboda wengi waweze kupata elimu ya usalama barabarani.
Haya, tusubiri kuona sasa kile ambacho Baba Rungu ametuandalia katika uwanja huu wa Laki Laki hapa Kisongo katika mkoa wa Arusha. Mimi sitaki kuwa mzungumzaji mkuu. Tayari timu ya Racing Show iko tayari kabisa kukuletea kile ambacho kitatokea hapa. Hali ya hewa kama hivyo umeweza kuona, sliding zitakuwa za kutosha kabisa, lakini mwisho wa siku lazima mshindi apatikane. It's your time. Naam, karibu katika viwanja vya Laki Laki, tukiwa naye Baba Rungu akitueleza tu taratibu na sheria za mchezo huu wa boda boda, nini ambacho kitafanyika hapa, lakini pia tumeweza kusikia sababu ambazo zimepelekea kusiwepo na zile bike kubwa ambazo tulitegemea tuone enduro hapa ya kufa mtu, kulingana na stage jinsi zilivyo, kuna milima ya kutosha kabisa, kulikuwa na burudani tu, lakini bado yake sasa tutakuwa na toyo hapa. Hizi toyo zina burudani yake, zina raha yake, zina ladha yake. Nipo na Matete leo tunaangalia mchezo huu wa boda boda au toyo, ikiwa ni kumbukumbu ya kumwenzi baba wa taifa miaka 20 toka ametutoka.
Yes, ya, ni kweli kabisa Michael, miaka 20 toka ametoka Mwalimu Nyerere, na leo ni siku nyingine na ni siku njema sana. Bahati mbaya tu kwamba watu wa Enduro wale ma expert tujaweza kuwa nao kutokana na sababu wa kadha wa kadha, lakini Baba Rungu hajachoka, anaendelea kusimamia kile ambacho anachokipenda, na vijana wa bodaboda wamejitokeza kwa wingi ambao watakuwa wanatumia Toyo na pikipiki za design hiyo za Kichina, na tunaona kabisa wamejiandaa vizuri kabisa, wana gears wengi na tayari wako tayari kwa mchezo, na hata unavyoona kwenye circuit iko very very challenging kwa sababu ya terrain kidogo. Naona kuna watu walitegemea ingekuwa dry dry sana, lakini sasa hivi kuna utelezi, pako slippery, pana changamoto fulani hivi. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ndo ambacho kinaongeza zaidi competition katika huu mchezo wa pikipiki, na kama unavyoona hapo mtu anapata msaada, hii yote katika kuleta ile mambo yawe mazuri.
Yote hii unaipata ndani ya Racing Show. Kumbuka ndio tunaelekea mwishoni mwa msimu wa 2019 na kama unavyofahamu tukiwa katika mashindano haya ya bado tunaita kama ni enduro ya Toyo, lakini tutakuwa vile vile tutarudi tena hapa mwishoni mwa mwezi kwa ajili ya kuangalia mashindano ya NRC ambayo yanajulikana kama Nomadic Rally. Lakini unaweza ukaangalia burudani hii na mashabiki ambao wameweza kujitokeza pamoja na hali ya mvua ambayo imenyesha na inaendelea kunyesha na kupooza. Unaweza kuona pikipiki zikiwa zinahangaika, kuna vihunzi vya hapa na pale, kuna kona, kuna utelezi. Unaweza kuona wanavyoanguka, unaweza kuona jinsi wanavyosaidiwa.
Masho wako hapo.
Masho wa kujitolea hawa. Yaani hawa ni mashabiki wale wa kujitolea.
Safi sana, safi sana, yeah.
Ina raha yake, na hasa lengo kuu likiwa ni elimu ya usalama barabarani. Unafahamu watu au madereva wengi wa bodaboda huwa hawazingatii zaidi sheria, hasa katika uvaaji wa helmet. Kumbuka kwamba hawa wengi wao ndio wafanyabiashara wa bodaboda. Baada ya kutoka hapa inakwenda kuoshwa, inaingia kitaa, inasanya.
Kabisa kabisa. Ni kweli kabisa, yani ina maana kwamba leo yupo off. Kwa hiyo kiukweli Baba Rungu amefanya jitihada kubwa sana, kwanza kupata namba ya washiriki kama hawa, namba ya watazamaji kama hawa, ni kwamba inaonyesha jinsi gani jamii ipo karibu na pikipiki, jamii ipo karibu na michezo ya bodaboda, jamii ipo karibu na watu wa bodaboda. Na basi kwa nafasi kama hii pia inakuwa ni vyema sasa unaingiza pale elimu yetu au elimu yao, jinsi ya kuwaelekeza, jinsi ya kuvaa vyombo vya usalama wawapo makazini kwao, wawapo kwenye shughuli zao za kibodaboda. Yes, na vitu kama hivyo, kufuatilia ile njia zote za usalama barabarani ambazo zinaweza zikawasaidia zikaokoa ajali, ikawa mobility kati ya mtumiaji anayepakiwa na hata watumiaji wengine wa barabara.
Hilo ndio lengo kuu na dhima kuu ya mashindano haya ambayo tunayangalia hapa. Unaweza kuona jinsi mashabiki walivyojitokeza katika kona mbalimbali, katika sehemu tofauti tofauti. Unaweza kuona milima kule juu, jinsi wanavyohangaika, panda shuka, msitu kweli kweli huko. Unaweza ukakutana wengine hawapo huko.
Huku hawapo, hawapo, hawapo.
Unapambana naye mwenyewe na hali yako.
Utajua mwenyewe utaacha pikipiki ukimbie au
Hivi ni viwanja vya Lakilaki, maeneo ya Kisongo, nje kidogo ya mji wa Arusha au Arusha mjini, nje tu airport ya Arusha. Basi unakutana ni eneo ambalo kwa kweli ni zuri sana kwa mchezo huu. Yaani ni eneo ambalo sasa linaweza kusema kwamba linafaa kwa michezo ya namna hii, na hasa kupata elimu na vijana wengi kujifundisha kama wanataka kujifundisha, kwa sababu kuna milima ya kutosha kabisa ya kucheza michezo hii ya pikipiki.
Yes, ni kweli kabisa Michael. Na hata nikiangalia circuit na tape imezidishiwa circuit yote sehemu ambayo kuna spectators kama hapo unavyoona, na hizo blouse jump zote unaona kabisa ni kwamba ni very competitive circuit ambayo tunaweza tukaiona, na hicho ndo kikubwa. Nakumbuka kwamba hapa sio ni nje kidogo ya jiji la Arusha. Kwa hiyo unaweza kuona kama kupata namba kama hii katika nje ya mji, kwa kweli ni hongera sana kwa waandaaji. Na hapo tu event imekuwa kama nusu hivi, lakini bado watu numbers wamejitokeza na watu wanaendelea kupata elimu ya bodaboda na ya usalama barabarani. Ni kitu kizuri sana. Na kingine kama unavyoona hizi pikipiki, Ni zile standard za kawaida kabisa, ni zile unavyosema Michael.
Huyo.
Ni zile pikipiki ambazo zinazotumika kila siku kwenye shughuli zao, ni zile kabisa zinakuwa CC 150, CC 125, ni za kawaida kabisa. Toyo, Boxer, bodaboda zote unaweza kuona ndo zinazoshiriki hapo, wala sio zile pikipiki za gharama, wala sio zile pikipiki za ma expert za mamilioni huko. Roughly ni kama milioni 2 hivi hizi pikipiki mpya kabisa.
Lakini zipo katika matumizi tofauti. Yaani wanasema mchana inapigwa spoti, usiku inafanya biashara.
Kabisa. Au leo tu inapigwa spoti, lakini anabadilisha nguo
Hapa saizi ikitoka hapa anabadilisha nguo, anakwenda kuoga, inaingia kwenye car wash pale, inapigwa maji, inatolewa tope, inaenda kukaa kijiweni.
kwenda kuoga ile, pigwa maji, pigwa ndoo. Safi.
Maisha yanaendelea, na kama akashapata na mpunga kwenye mashindano hapo, akapata zawadi yake, basi inaweza ikawa labda siku hiyo imeingiza, kwa hiyo atasubiri siku ya pili yake.
Of course akapata zawadi yake, atajifariji. Kabisa atakuwa off siku hiyo kwa kazi nzuri aliyoifanya, ili kudigest alichokipata katika haya mashindano na elimu aliyoipata pia.
Na mwili nao umechoka.
Mike, unaona kuna changamoto, kuna ka strip fulani hivi.
Ya,
Kwa hiyo unaona wana umakini fulani katika kuteremka, maana la sivyo unaweza ukajikuta chini alafu huku masho wale kidogo hapo mbali, kwa hiyo unaweza ukachelewa kupata msaada.
ndio changamoto zenyewe hizo za bure. Unaweza kuangalia jinsi down ilivyokuwa, unaona mwenzake jinsi alipo kule.
Yupo chini kabisa.
Kwa hiyo mwingine atastuck hapo, mwingine yani inabidi uwe full kidogo. Na unaweza kuona baadhi tu ya mabaika ambao wamecheza ni pamoja na Manyama Mchomvu ambaye pikipiki yake ni namba 32, Olasiti Alisante namba ya pikipiki yake ni 31, Johnson Michael pikipiki yake namba 40, James Ayo pikipiki yake ni namba 50, Twaha Zumbe pikipiki yake ni namba 44, Bushiri Ahmed pikipiki yake namba 45, Amon Mpinga pikipiki yake namba 46 na Darasa pikipiki yake namba 36. Au ni baadhi tu ya washiriki ambao wapo katika mashindano haya ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, miaka 20 toka alipofariki, na sasa tunamuita hayati baba wa taifa.
Yes, ni kweli, na alikuwa ni mtu wa michezo.
Unaweza kumuona huyo anaitwa Johnson Michael, nafikiri pikipiki yake namba 40.
Yes, namba 40 Johnson Michael, naona
Anaona anahangaika. Twende kazi.
ameshapata chombo kidogo inamsumbua, lakini naona utelezi yule.
Inabidi unaisaidia. Piki namba 31 unaweza kumuona
Namba 31 huyu
yuko on fire. Ola City Alisante nafikiri ndo anaongoza.
yupo ana Olisante, naona ana pesi nzuri.
Anawalidi wenzake mpaka sasa.
Yeah, ana pesi nzuri sana. Ana pesi nzuri sana.
Na kumbuka Ola City hata kwenye yale mashindano yaliyofanyika pale Kibosho alishinda kwenye kategori hiyo ya bodaboda.
Moshi pale alishinda katika kategori ya bodaboda.
Ni mmoja kati ya mabaika ambao wana endurance ya kutosha.
Yeah. Naona hata ile driving yake naona iko vizuri, zile line zake unaona kabisa huyu mostly like ni kama expert vile, ni vile tu ana chombo ambayo inaweza ikamuongeza hadhi yake, lakini kiukweli anaenda vizuri sana. Na hii kikubwa ni tuongezee tu kwamba watu kama hawa mkiwa sport kama hapa mnaangalia, basi ni vizuri unaweza kuwasiliana naye ukajaribu kuona unamboreshea vipi maisha yake au mchezo wake, unahitaji nini,
Baba vipi? Nikupe 250? Tuende kwenye 250 kwanza Au tupande juu kidogo.
tuende kwenye 250 au una gears za kutosha. Kwa hiyo tujaribu kuwasaidia vijana wetu waweze kufanya vizuri.
Unaweza kumuona hapo Bushiri Mohamed akiwa amestuck kwenye kona, jaribu kutafuta balance ili aweze kuondoka. Kwa hiyo kuna kona alafu kuna tope, na unajua hiyo terrain ya Arusha au hiyo ardhi hapo ya Kilaki ina mfinyanzi.
Yes. Kuna udongo fulani mfinyazi.
Yes, sasa umeshaloa ule alafu umetifuka.
Yes, umetifuka.
Kwa hiyo unapokuja lazima uje kwa nidhamu.
Unabidi uje kiutaratibu kweli kweli. Alafu si unajua hizi tairi za bodaboda hizi kwamba tairi ya mbele na ya nyuma tofauti, labda kama wamebadilisha, lakini tairi ya mbele inakuwa kama ipo slick hivi, afu ya nyuma zipo nyuma, alafu nyuma sasa ndo zinakashata.
Kashata zake sio kubwa.
Kwa hiyo unaweza kuona anaweza asipate ile grip yenyewe kabisa hadi akawa competitive, lakini hiyo ndo changamoto. Kama wote mko kwenye level sawa, basi ni kitu kizuri na kinaleta ushindani zaidi katika performance zao.
La city eh?
Hizo ndio changamoto, ndio hali halisi ya wanasema sio changamoto, yani ni sehemu ya mashindano.
Ni sehemu ya mashindano, ni sehemu ya mashindano.
Yani kudondoka ni sehemu ya mashindano.
Bike bwana, hasa ukiangalia kwenye Dakar kule watu wanadondoka, wanainuka, wanaendelea, wanadondoka.
Yani hizo ndio sehemu ya mashindano.
Na yes, na hapo sasa linapokuja swala la gear, unajua kama umepata zile right gear, zile vyombo vile vya usalama umevaa ambavyo ni sahihi kabisa, umevaa boots, umevaa ile knee guard, umevaa handguard pamoja na helmet na nini, hata ukianguka pale basi unakuwa uko salama kabisa na unaweza ukainuka ukaendelea na chombo. Kama unavyoona hapo, huyu kijana ameshainuka, anaendelea, ametoka kwenye hiyo tope, anapiga moshi mbili tatu. Na ukiangalia vijana kupunguza ile gharama, unaona kabisa kuna wengine wametoa taya mbele, wametoa cluster
Wanasema sio kupunguza gharama, unapunguza uzito.
kwa sababu unaweza ukaanguka ukavunja, na pia unapunguza uzito. Yes, ni kweli.
Yani unapunguza uzito.
We unatoa kiti cha nyuma maana hakihitajiki,
Hakihitajiki, yani kuna vitu fulani fulani unavipunguza ili kuifanya ukimaliza event utavirudisha.
utaviweka nyumba, ukimaliza event unavirudisha.
Unaweza kuiona kama hii hapa. Vitu kibao vimeondolewa ondolewa kwanza.
Toa dashboard, toa taa mbele.
Siweza kuona hiyo jinsi ilivyopanguliwa panguliwa yani. Kwa ni vitu ambavyo unaweza ukaviona. Uliza vipi hapa? Bado lap ngapi hapa?
Anaangalia time yake.
Time bado. Naona kama moto unataka kukata hivi.
Unakuja sababu mnapewa kabisa, unajua mnapewa nusu saa ukimbie lap unazotaka. Sasa
Lakini nafikiri wameongezewa kidogo.
wameongezewa muda eh?
Naona wamelalamika fulani pale. Walisema kwamba wanataka dakika 30 ni chache sana.
Wanaweza
At least wapewe kama dakika 45 ama lisali moja. Mwanzo ilikuwa ni saa 1:30. Sasa nafikiri kati ya saa 1 au dakika 45 watakuwa wamepewa ili at least kama mtu atafanya mistake anaweza kakava.
At least ya anaweza akakava. Ni kweli kabisa, unajua chombo inaweza kazima alafu kuna tope kama hiyo basi, au kanasa. Kwa hiyo kumbuka dakika 30 unaweza kuhangaika tu dakika 5, alafu sasa the rest itakuwaje?
The rest unakuwa umeweza kuzunguka labda hapo kuna karibu kilomita 9 kupata mzunguko mmoja.
Mzunguko mmoja hiyo unaweza, you can imagine utapiga lap ngapi?
Ya, sasa unaweza ukaimagine kwamba huyo mtu lap ngapi ya. Kwa hiyo hizo ni moja ya changamoto ambazo zipo.
Kweli kweli. Basi kama organizer wanaangalia
Unaweza kuona marshals hao wanaangalia kwamba huyu mtu kapita kwangu ya kwanza, kapita ya pili.
kapita ya pili
Ya, kwa hiyo hamna cheating.
kabisa, hakuna engo zote marshals wapo na wanafuatilia kila mtu lap yake.
Shortcut hakuna.
Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri. Na imagine event kama hii amejipanga.
Amejipanga.
Imagine sasa kija kupata hapa tu haina sponsor, kwamba wakaongeza nguvu, ikawa sponsor ya kisasa, ikawa ile sasa ya kitaifa, umeona eh? Nakumbuka inatumia nembo kubwa kwamba ni kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere pamoja na kuelimisha watumiaji wa bodaboda katika matumizi ya usalama barabarani na kutumia hivi vyombo. Kwa hiyo ni ikipata inaweza ikawa organized vizuri, ikawa ikaongezwa, au kama huo muda wakaorganize vizuri kila kitu, basi mambo yanaweza kawa mazuri. Yaani zile setback zote, kwa mfano kama hadi Enduro wale wameshindwa kucheza, zote zikatatuliwa mapema, basi mambo yanakuwa mazuri at the end.
Unaweza kuona picha nzuri kabisa, unaweza kuona wanavyohangaika kwa juu kule na jinsi wanavyokuwa wanateremsha, wanakuja kuungana na circuit ya chini. Ni changamoto. Kwa hiyo ulichokizungumza ni kipo sahihi kabisa, kwa sababu kuna wakati unaweza ukawa unakemea, lakini ukiwa unakemea bila, kwa sababu bado wataendelea na bado wanaongezeka.
Kabisa, namba inakuwa kubwa sana.
Namba inaongezeka kwa sababu kumbuka kuna vijana wanamaliza elimu ya msingi, wanamaliza sekondari, wanashindwa kujiendeleza kwenye elimu, ajira inakuja hapa.
Ndo ajira yenyewe inaanzia hapa.
Kwa hiyo kila mwaka kutakuwa na ongezeko la madereva hawa bodaboda. Kwa hiyo unapowapa nafasi ya burudani kama hii, lakini unatumia nafasi hii kuwapa elimu ya matumizi ya alama za barabarani, ya matumizi ya usalama barabarani, namna ya kukabiliana na hizo ajali za barabarani, lakini pia mtumiaji ambaye anatumia hizo kama abiria naye pia anapata elimu.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo inakuwa ni michezo ambayo ndani yake inapatikana na elimu,
Inawakutanisha vijana wote. Ni kweli kabisa, ni kweli.
kwa sababu wanaotizama ni abiria.
Ndio watazamaji.
Ndio watazamaji na wapenzi wengine wa vyombo vya moto.
No. Yes. Kwa hiyo unapopata nafasi kama hii na kutoa elimu, pamoja na kwamba wanashindana, mshindi anapatikana, burudani inapatikana, lakini pia mtu anaondoka akiwa amepata elimu ya usalama barabarani. Na ndio kazi yetu kubwa katika motorsports.
Kabisa kabisa.
Tunachoangalia zaidi sio tu kwamba mashindano yafanyike, lakini kwanza, kitu cha kwanza tunaangalia usalama wa mchezo wenyewe, kuanzia kwa dereva, kwa mshabiki, official na wale watu wote ambao wapo katika sekta nzima ya mchezo wenyewe.
Salama wa mchezo wenyewe hicho ni ya mchezo na mazingira yote kwa ujumla pia.
Kwa hiyo usalama ni kitu cha kwanza katika kitu chochote, na ndio maana tunakuja yote. Ukiingia ndani ya gari yako, kwanza unatakiwa ufunge mkanda, yaani kabla hujapiga tu start, funga mkanda.
Funge mkanda
Usitumie aina ya kilevi cha aina yoyote na ukaingia barabarani kuendesha.
Kabisa.
Usifuate mkumbo tu kwa kutaka kushindana pasipokuwa na malengo.
Yes. Na
Usitumie barabarani kama sehemu ya kushindania mashindano. Kuna mahali maalum, kuna michezo maalum.
Ni kweli.
Weekend ijayo tutakuja kuangalia sprint ambayo ndio ni sehemu ya madereva wengine kwenda
Yes, ni kweli kabisa. Ya madereva wengine kwenda kufanya burudani zao au kwenda kuenjoy. Ni kama hapa kwamba hata vijana hao kwamba sasa zile hamu zenu sasa za barabarani msifanye kule, mfanye hapa.
Unaona hiyo crowd hapo,
Ona hiyo crowd. Ona back to back watu wanaenda head to head, kwa hiyo watu wanashangilia ile pressure imekuwa kubwa sana, unaweza kuona pressure imekuwa kubwa sana, kwa hiyo
back to back hiyo. Ola City iko na Manyama nafikiri. Kuna beto kubwa kati ya Ola City, Elisante na Manyama Mchomvu.
yes.
Ni washikaji lakini vile vile pia ni wapinzani wakubwa.
Na wapinzani wakubwa wote level zao zinakaribiana, kwa hiyo unavyoona hapo
Unaweza kuona.
burudani.
Twende kazi.
Chombo imemchomoka.
Kashaachwa.
Tayari.
Mwenzake anamtafuta yuko wapi?
Ashapotea yule.
Yule. Hiyo ndo burudani ya Toyo. Arusha wenyewe wanaita Toyo.
Kabisa. Wanaita toyo. Pikipiki yoyote ni toyo.
Ya wao ni Toyo. Acha hii Toyo inakwenda.
Piga moshi mbili. Ni burudani, ni vizuri sana. Vijana hawa wengine wamejiajiri wenyewe katika hizi shughuli na wamepata muda kuja kupata elimu, wamepata muda kuja kuangalia mchezo au wamepata muda kuja kushiriki, kutoa ile hamu yao kusudi wakitoka hapa basi kwenye barabara kule za public wasiende kushindana, ila wafate alama zote za barabarani, wafate zebra, waangalie spidi, waangalie vibao vya shule, na angalia sehemu sahihi za kuovertake, solid lines zile na nini na vitu kama hivyo. Naona sasa wote watakuwa wamepata elimu hapa, na wakitoka hapa basi wanakuwa wametoka na kitu fulani kichwani na wametoka pia wameburudika kutokana na event hii.
Sio tu wale ambao wamefika kwenye eneo hilo, hata wewe unayetusikiliza kwa sasa hivi pia ni mtumiaji vile vile wa vyombo hivi. Kwa hiyo ni wajibu wako kuzingatia, kuhakikisha kwamba unapopanda kwenye pikipiki basi kitu cha kwanza unaangalia helmet ipo, na hiyo helmet ina mikanda ya kufunga. Lakini pia hata watoto jinsi ya kuwapandisha kwenye pikipiki hizi sio sahihi, kwa sababu helmet ambazo zinatumika sidhani kama kuna helmet za watoto. Kwa hiyo unapopanda na mtoto kwenye hizi bodaboda kama chombo cha usafiri, alafu unamvalisha helmet, chochote kikitokea ile helmet ni kama inachomoka kwa sababu sio size yake.
Inachomoka. Sio saizi yake, ni kweli kabisa, ni kweli.
Kwa ni vitu ambavyo kama wazazi, kama walezi, nao ni jambo la kuliangalia na kulitilia mkazo.
La kuliangalia. Kuna element zile fulani ambazo wanatumiaga sana wale watu wa mountain bike zile. Zile zipo za size zote za watoto, hata hizi kubwa pia zipo za watoto. Ni swala tu la kufahamu umuhimu wa kofia ngumu hizi. Kwa hiyo zote unaweza ukapata kama wewe una mmiliki wa bodaboda ukawa una kofia ngumu kubwa na ya mtoto pia. Kwa hiyo ukipata mteja tu mkubwa mtoto, basi inakuwa rahisi wewe kumhudumia na wote mkawa salama.
Lakini hairuhusiwi kupakia mtoto na mtu mzima.
Yes, hairuhusiwi mishikaki ya
Kwa hiyo unakuwa na helmet moja tu. Sasa aidha unaamua Kama unakuwa na helmet mbili, lakini basi kama utapakia mtoto utamvalisha helmet ya mtoto, kama utapakia mtu mzima unamvalisha helmet.
Yes, Usipakie mishikaki.
Mishikaki sio mahali pake.
Pikipiki ni ya mtu mmoja na wawili basi, na sio watatu na kuendelea.
Mashabiki wamejaa kwa kweli, wamejitokeza kutoka sehemu mbalimbali, maeneo ya karibu, maeneo ya Kisongo, maeneo ya hapo Arusha mjini hapo, hasa maeneo ya Unga Limited hapo, maeneo ya Mbauda, wamejisogeza kwa kweli kuona kile ambacho kinaendelea na jengo, maeneo ya karibu karibu hapo watu wamejivuta, vijiwe vyote vya Toyo vimejileta hapa.
Kabisa kabisa. Kule wapi majengo?
Kikubwa tulichokikosa hapa ni zile bike kubwa, sport bike zile ambazo tungeweza kupata burudani kubwa zaidi, tungeweza kuona kile ambacho kingetokea hapa. Tungeona kina Pea hapa, kina Jimmy tungewaona hapa, tungeona madereva wengi tu, mabikers wengi.
Yes, ni kweli. Jimmy, ma expert mbalimbali tungeweza kuwaona, ingekuwa ni burudani zaidi, lakini imekuwa bahati mbaya, lakini pia imekuwa bahati nzuri kwamba mileage yote sasa wanapata vijana hapa ambao tunaweza kuwaona kwa mara ya kwanza au kwa mara ya pili, wengine tulishaona Kibosho, na watazamaji wote mnaweza kuona kwamba okay, kumbe hata pikipiki hizi zinaweza. Ni swala tu la kupenda tu la kufanya burudani kama hizi.
Kuna wakati unajua nilikuwa najiuliza hivi kweli mchezo huu upo kaskazini tu? Kanda ya ziwa vipi? Sijasikia vitu kama hivi vikifanyika. Kadhalika mikoa hata Dar es Salaam sijasikia kama kuna toyo hizi zinakutanishwa kuonyesha uwezo wao kwenye track kama Tanganyika Packers pale, kufanya vitu vya namna hiyo. Kwa unaweza kuangalia kwamba mkoa hasa wa kaskazini, Kilimanjaro na Arusha, wana madereva wengi zaidi wa matumizi haya hizi toyo au bodaboda.
Yes, ni kweli kabisa. Ni kwa huku mikoa ya kaskazini wana namba nyingi sana ya hao watumiaji au hao ambao washiriki wa mashindano, lakini pia nao iwe wake up call kwa mikoa mingine, mikoa ya huko nyanda zingine, Mwanza huko, wapi, Dar es Salaam pia hatujawahi kusikia au tumesikia, lakini tumesikia namba ndogo sana.
Mbeya huko.
Kama Dar es Salaam tuna circuit pale Tanganyika Packers nzuri sana kwa nani, nafikiri mnaweza mkajiorganize watu wa bodaboda mkawasiliana na uongozi wa pale na
Lakini kikubwa ni mimi nafikiri wanahitaji kuwa na klabu sahihi ambazo zimesajiliwa katika utaratibu sahihi na zikawa affiliated na AAT ili kuweza kupata vibali na kuweza kusimamiwa katika utaratibu ambao mzuri na kuweza kuzingatia swala zima la usalama katika mchezo.
yes. Yes. Katika michezo ndio hicho nikasema kwamba wajiorganize, wafate zile procedure, watapata tu na watapata support kubwa, na hata sponsorship pia itakuwa kubwa, kwa sababu kuna watu wanauza vipuli hawa maduka ya vipuli, kuna haya maduka mafuta, maduka naona kapiga taili pale.
Sema piga ringi.
Kuna maduka hawa wamiliki wa petrol stations, wamiliki wa nini, hawa ndio wateja wao Michael.
Na hata hawa wenye hizo aina za pikipiki tofauti tofauti, pia nayo ni moja ya sehemu ambayo wanataka kuonyesha ubora wa bidhaa ambazo
Yes. Wa bidhaa zao.
zinatumika. Kwa hiyo unaweza kuona unasema bidhaa yangu mimi ni bora na endurance yake ni nzuri, nenda kaipige kwenye shimo unavyoona, ingiza kwenye tope, ingiza kwenye mvua kama hivyo unavyoweza kuona, lakini mwendo mdundo.
Tuna kabisa. Ni hii angalia.
Kwa hiyo hizi ndio tunasema changamoto na ladha ya mashindano ya michezo hii ya pikipiki.
Yeah. Yeah, ni kweli kabisa. Ni kama unavyoona hapo hata hao wenye viwanda hivi si vya
Vyote hivyo vinasaidia kuhakikisha kwamba kuwaleta watu pamoja.
yeah. Watu pamoja kwamba hii inawezekana, tunaweza tukawaandaa vijana, tukawapa sponsor, tukawapa nguvu, na AAT nao wakafuatilia na wakafanya event ambayo iko salama na yenye mazingira mazuri, na pia wakawaweka ile mobility yao ya matumizi ya barabarani ambayo itakuwa salama.
Ayo kumuona hapo na pikipiki yake namba 50 akiwa anaendelea kupambana, akiendelea kuwasha.
Bado yuko vizuri. Bado yuko vizuri na imekuwa ni bahati tu kwamba wameongezewa ule muda, kwa hiyo wataonyesha vitu vyao zaidi kutokana na hiyo time ambayo imeongezewa kutoka hiyo dakika 30.
Tunaweza kumuona huyo anayeongoza Elisante Olasiti akiwa bado yuko anaongoza, akiwa yuko ndani ya pori, akiwa na mchuano mkubwa kabisa na Manyama Mchomvu pamoja na James Ayo, wakiwa wanavutana na wanavutana kwelikweli hizo pikipiki, japo kuna mwingine naona kama huyu, naona
Bado kuna pesi zinatofautiana,
kuna kuchoka. Kumbuka kuna lap ya pili,
pesi zinatofautiana, alafu pia lazima uwe strategically, yani uwe na mipango. Unajua usije ukaenda tu flat out utashangaa chombo imekata yenyewe. Kuna sehemu inabidi unaiachia ipumue kidogo, sehemu ambayo unajua kabisa hizi sehemu ni tatani zinaweza zikaumiza chombo. Unakuwa kidogo unakuwa mbunifu au unajiongeza kuepusha usije ukapata DNF, unajua. Sasa naona kuna ile fatigue ya uchovu na ninaiona hapa live.
yaani muda unavyozidi kwenda
Muda unazidi kwenda gap lile kabisa inakuwa ile gap unaona kabisa inaanza kuwa kubwa sasa.
endurance inazidi kupungua. Wakati mwenzako yuko chini, wewe uko kule juu, alafu unaangalia da jamaa yule inakata kidogo, unaanza shughuli, unaweza kumuona wenzako wako juu, mwingine yuko chini.
Unaiona umeanguka, unaona wenzako wale wanapepea.
Bana, sasa hapa mimi ndio inakuwaje kuwaje?
Au uko kwenye lap, let's say upo kwenye lap ya 9, unamwona mwenzako anakuoverlap, anakupiga lap ya 10.
Anazunguka, yani anakuzunguka yani.
Unaona da sasa kweli hii.
Inakuwaje bwana? Mbona sema wa mwisho anakuwa wa kwanza ghafla.
Sio mchezo.
Jamaa naona kama anauliza vipi bado?
Watu wamechoka, hawaamini, wanaona kama wameoverlap hivi, lakini
Yaani kama msio mmetuongezea muda.
sio kama nani na vitu hivi nafikiri inabidi uwe na zile gears ambazo zinakuwa zinakwambia kwamba bwana, au ile timu yako inakupa sign kwenye inakupa sign wakati unakuja,
Inakupa bado dakika 10. Inakupa kibao, inakwambia 20 minutes labda.
inakupa kibao kama wana alama zako, wana kodi zao, anakwambia kabisa bwana bado 20 minutes au bwana kaza kidogo.
Bado. Kwa hivyo hizo ni vitu ambavyo kama ulivyoambiwa, sheria ili kutaka kushiriki kuna vitu vya msingi kabisa. Moja ni lazima uwe na leseni. Hiyo ni ya kwanza, lazima uwe na leseni.
Yes. Kwanza lazima
Kitu cha pili ni lazima uwe na hiyo pikipiki ambayo itakaguliwa kuonekana kwamba iko sahihi, lakini uwe na helmet ngumu, sio helmet lakini helmet ngumu, kofia ngumu kwa maana nyingine, lakini pia uwe na gia za kukuprotect wewe vizuri zaidi kwenye nafikiri wamemaliza
ipo kwenye ubora wa Nafikiri amemaliza
lap ya kwanza. Unaambia sasa mnaweza
mzunguko ya kwanza.
mkaingia hapo sasa mkapaki,
Kapata break kidogo.
mkapata break hapo.
Timu hapo sasa, wale wenye glucose, wale wenye timu kubwa wakapata kuwahudumia na kuangalia chombo pia, si ndo service pia na hapo hapo.
Ndio muda wa kufanya service, kupunguza punguza tope.
Kama kumwaga oili.
Sasa hapo kunapata elimu kidogo ya mambo ya usalama barabarani na vitu kama hivyo. Ndio unapopata break unapata vitu kama vya namna hiyo. Kwa hiyo yote kwa yote ni mashindano ya kumbukumbu ya Baba wa Taifa miaka 20 Toka ametangulia na sasa bado tunaendelea kumwenzi kwa mambo mbalimbali, jamii tofauti tofauti, taasisi tofauti tofauti, kila mmoja kwa nafasi yake.
Yes.
Tunaendelea kumwenzi na kumkumbuka hayati baba wa taifa kwa yale mema na mazuri ambayo ameyafanya na ameweza kutuachia. Lakini kwa watu wa pikipiki wanasema usalama kwanza.
Usalama kwanza, ni kweli kabisa Michael, usalama kwanza, usalama wa matumizi ya barabara, usalama wako binafsi, usalama wa huyo unayempakia. Ni kweli ni muhimu kwa kila mtu kuwa salama. Wote tunapenda kuishi, wote tunapenda maisha. Kwa hiyo lazima tuwe na tahadhari na tupate elimu kama tunavyopata leo katika mashindano haya, na hao watumiaji, wadau wakubwa kabisa watumiaji wa barabara. Kwa hiyo kwa sababu kuna nani nyingi, kuna pressure kubwa kwamba hawafuati sheria, basi hii ndio nafasi ya kuwakusanya vijana namba kama hii. Kiukweli unaweza usipate hii zaidi ya kwenye matamasha mengine labda ya muziki au ya nini, lakini hapa wanaenjoy zaidi kutokana na vyombo, wanatumia vyombo wanavyovitaka wao
Na kwa kutumia event hiyo unawaelimisha Watanzania wote.
wote pamoja kwenye TV kama watazamaji ambao wameweza kuona kama hivi.
Na mtazamaji, tumemaliza loop ya kwanza na tunasubiri kwenda loop ya pili. Niko na wadau wenyewe hapa ambao watatuambia nini ambacho kinatokea. Bana, mambo vipi?
Kwema mjomba, shwari kabisa.
Shwari. Niambie competition unaionaje? Naona unakimbiza, unateleza, unaanguka, twende kazi.
Mambo ya Mungu tu na Mungu anasaidia na mazoezi. Mazoezi.
Lakini mpo wachache, unahisi inakupa shida kidogo tofauti na ile ya kule Kibosho?
Wala huku ni ngumu kuliko kule. Huku si milima kali alafu na matope ni ya kutosha.
Kwa nini ambacho unakiangalia kwenye competition? Yaani hali ikoje? Unategemea kwa sababu ya watu, kwa hali ya hewa kuwa hivi ndio maana watu wameogopa kushiriki?
Kweli kweli wengi wametesti njia wakaona tope kali wakasema hatuchezi.
Huyu jamaa anakupeleka peleka. Ba, mambo vipi?
Haina na mwanaje mkuu, shwari kabisa.
Swali, uko vizuri lakini nini shida unaona?
Ah, baba tuko poa. Ah, utelezi mwingi ile kule juu mlimani ndo shida, yani kule yani bike haiendi kabisa. Yani kule ni shida, yani shida ndo inapotokea kule juu. Eh baba, lakini sio mbaya, ni changamoto pia yenyewe ya game.
Naona mnapelekana sana na jamaa.
Ah, huyu si ni kama ndugu kwa tuweze achana kabisa. Eh, kazi kazi tu yani.
Sasa tunakwenda loop nyingine ya mwisho, unaonaje?
Ah, ni yani hamna namna, ni kuletana tu kama kawa moto ule ule.
Ba, vipi jamaa, unakubali akuchape?
Ni ndugu yangu unajua kusema na vitendo ni different lakini sawa.
Mnaenda pamoja lakini ile ya mwisho mwisho ile lazima muachane.
Kweli kweli.
Haina noma, basi tuangalie loop ya mwisho itakavyokuwa.
Haina noma babu, usiwaze.
Poa poa. Babu, niambie jina nani?
Bushidi Tegeno.
Ushite geno, niambie mashindano unaonaje kwako, changamoto gani unaziona kwenye
Mazoezi yako vizuri, changamoto tunazozipata ni kama hivyo, unaona kuna matope, kwa hiyo bike kama ndogo inakuwa ni pikipiki ambayo tunazitumia ni fupi, hizi Toyota ambazo tunabebea abiria. Kwa hiyo inakuwa pikipiki iko chini, kwa hiyo ukikutana na tope na inakuyumbisha sana, tofauti na pikipiki hizi sports za michezo, hizi ziko juu. Kwa hiyo ukienda sehemu kama ya tope, sehemu ambayo ina tope, inakuwa inakusaidia kutembea.
Si ndo mashindano?
Ndio ni mashindano, lakini pikipiki tunazotumia sio rasmi kwenye michezo.
Ba, vipi wewe unaionaje? Jina nani?
Toha Mwamba.
Angalia huku bana, unaangalia nani chini?
Jina Toha Mwamba.
Vipi mashindano unaionaje?
Mashindano yako vizuri.
Competition wewe unaona gari pikipiki imekusumbua na nini?
Pikipiki imenisumbua tu.
Niangalie mimi bana. Au unaangalia na muonea nani ndugu rafiki yangu bana?
Pikipiki. Pikipiki imezingua kidogo tu lakini sio mbaya.
Unaendelea?
Naendelea.
Nini shida zaidi?
Shida ni tope tu na milima ile.
Tope limekusumbua sana leo.
Tope limenisumbua sana.
Sasa unasemaje? Unatoka au?
Sitoki, naendelea.
Wale jamaa mbele kule unashindwa kushindana nao kule jamaa?
Nitashindana nayo tu. Nitajaribu.
Au sio?
Sasa.
Poa poa. Bana, nyinyi mnasemaje washikaji?
Asemi kwa mimi kwa mashindano ya sasa safari hii yamekuwa magumu kwa waendesha pikipiki kwa sababu pikipiki hazina kashata na pikipiki ni ndogo. Alafu isitoshe wanapopita barabara ni mbovu kwa sababu ya mvua. Mvua imesababisha mashindano yao magumu, lakini kuna vijana wamejitahidi jinsi wanavyo kwa kadri ya uwezo wao, wameonyesha umaarufu wao kwenye mashindano. Lakini sijaona competition kubwa kwa sababu kijana mmoja tu anaongea kilomita 2 anamwacha mwenzake. Kwa hiyo unaona mashindano ni mepesi kabisa na vijana wakaze moto kwa sababu raundi ya pili inaendelea.
Baba, tunaenda raundi ya mwisho hapo, vipi unaonaje?
Hapo zinaendelea tu vizuri hapo.
Ngapi zinamaliza?
Hapo zinamaliza pikipiki nne tu zinamaliza hapo.
Nne tu zinamaliza.
Nne zinamaliza tu.
Kwa nini nne?
Kuendelea na hali ya hewa ilivyo. Mvua, matope nini, mambo yatakuwa sio mazuri.
Wewe mbona umekuja full lakini hujacheza?
Mimi sijajiandaa kwa kufanya mambo kama hayo. Ila mbeleni nitafanya kitendo cha namna hiyo.
Wewe unapiga tulingi barabarani nini?
Kama kawaida.
Sio vizuri namna hiyo. Bana vipi?
Bana, mi naona mashindano yuko fresh kabisa yani.
Lakini
Lakini hali ya hewa ndio inazingua zingua kidogo hapo.
sio mashindano ili hali iwe ngumu zaidi.
Ndio, yani itakuwa ni fresh zaidi yani.
Kwa hiyo tunasubiri mzunguko wa pili, unaonaje? Pikipiki ngapi zinamaliza?
Pikipiki ngapi zitamaliza au?
Unaona pikipiki ngapi zinamaliza?
Kama itamaliza kama pikipiki nne ingekuwa yetu sana yani.
Mzee vipi?
Tuko poa, tuko poa.
Uko poa? Una enjoy?
Kikubwa tu tumenyimwa mashindano ya pikipiki kubwa, ndio lengo lilikuwa hilo, lakini hata vijana watatoboa.
Au sio? Bwana unasemaje?
Mazoezi ya leo mazuri sana, rally ya leo ni nzuri sana.
Wewe una enjoy eh?
Na enjoy mbaya.
Bana, tusubiri kuangalia mzunguko wa pili ukoje na nini ambacho kinaendelea katika uwanja huu wa Laki Laki hapa Kisongo mkoani Arusha. Bado mambo ni mazuri sana. Bado tupo hapa na leo mvua ndio kama hivyo imeanza. Sasa sijui nini kitaendelea kwenye loop ya pili. Mimi na wewe tuangalie.
Helmeti! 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 Hasa kauli mbiu hii inasema helmeti maisha bomba. Maana yake usipovaa kofia ngumu unapoendesha chombo cha moto, maisha yako hayatakuwa bomba. Kwa hiyo tumeshuhudia vifo vingi sana vinatokea kutokana na ajali zinazosababishwa na pikipiki. Hapo mwanzoni tulikuwa tunaona magari yanagonga pikipiki kwa wingi sana, lakini hivi sasa pikipiki zinagongana zenyewe kwa zenyewe. Kwa hiyo pikipiki wanagongana uso kwa uso, na mwishowe wale waliokuwa wanaendesha pikipiki pamoja na abiria wao wanakufa. Lakini sababu ya vifo vyao ni kutokana na kuumia kwenye vichwa vyao katika kiwango cha hali ya juu. Kichwa hakina spare, kichwa hakiwekewi chuma, kichwa hakiwekewi POP. Kwa hiyo tunapoendesha vyombo vyetu vya moto vya pikipiki, lazima uhakikishe umevaa kofia ngumu. Unapovaa kofia ngumu, hakikisha ukishavaa ule mkanda wake unaushusha, unaufunga kwenye kidevu, ili pale bahati mbaya ya ajali inapotokea, unapoenda kuanguka, kofia ile ngumu isiweze kutangulia mbele na wewe ukaja ukaanguka nyuma, unaangukia kwenye jiwe, unaangukia kwenye lami. Hasa tangu asubuhi tulikuwa tunaelimishana na baadhi ya waendesha pikipiki wengi ambao hawajataka kuingia kwenye haya mashindano, lakini walikuwa wanafanya maonyesho ya uendeshaji wa pikipiki sehemu ambazo hazistahili. Hilo halikubaliki. Kwa hiyo ndugu zangu waendesha pikipiki na ndugu zangu watazamaji wa mashindano haya, lazima tuhakikishe kwamba tunabadilika sasa, tuanze kuendesha pikipiki zetu tukiwa tumevaa kofia ngumu, maana ni kwa usalama wetu. Lakini pikipiki hizi mtengenezaji alivyotengeneza, yeye ametengeneza iweze kupakia watu wawili tu na si zaidi ya hapo. Kwa hiyo hata kofia zake nazo ni mbili tu, si zaidi ya hapo. Hasa wewe unayekula mshikaki, unayepakia watu watatu wanne kwenye pikipiki yako, unapata hasara kubwa. Ya kwanza, pikipiki yako kwanza inakufa. Unafurahia leo kuwapakia wenzako watatu wanne ambao hawajui gurudumu unanunuaje, hawajui service unaifanyaje. Yeye akishamaliza kuteremka ameondoka. Lakini pale umechosha shock up, inawezekana zikavunjika au limu ikakatika au tairi likapasuka. Yule uliyoko umempakia mshikaki saa hizo hayupo. Kazi inakuja kwako wewe mwenye pikipiki kuanza kutoa hela kwenda kutengeneza pikipiki yako ambayo ulikuwa umepakia mshikaki na hatimaye imekuletea hasara. Kwa hiyo lazima kila biashara unayoifanya ukae chini uifanyie hesabu ili uone kitendo unachokifanya kinakuletea faida.
Na
Kila biashara unaifanya lazima ukae ukaitafakari na kuletea faida. Hayo ni maneno kutoka kwa Koplo Atilio Choga kutoka mkoa wa Arusha, ambaye yeye yuko katika dawati la elimu ofisi ya mkuu wa kikosi cha usalama Arusha RTO. Toa maneno mazito sana, maneno mazuri kabisa,
Yes, ametoa elimu kubwa sana.
na bado tutaendelea na elimu hiyo baadaye tena kupata mawili matatu kutoka kwa wenzetu wa usalama barabarani ili waweze kutuelimisha. Angalia, kimenyesha kidogo hapo, kwa hiyo pameloa tena.
Ya, pamekuwa slippery tena, pamekuwa wet tena, na sasa hivi pamekuwa zaidi kwa sababu pahali pameshaanza kuchimbika. Kumbuka wakati wanapita ile first phase loop ya kwanza, palikuwa kidogo wamepakausha kausha. Sasa hivi mvua imenyesha tena, kwa hiyo
Alafu kumbuka kwamba sasa wanarudi anti-clockwise, wanarudi kinyume, reverse order.
yes, reverse order. Okay, unaweza kuona hiyo shughuli hapo.
Kwa hiyo angalia shughuli yake sasa.
Tunaweza kuona kwamba wasipate lap nyingi zaidi tofauti walivyopata zile mwanzo, lakini hiyo ndio burudani. Sasa hivi inabidi wawe na tahadhari zaidi, wawe makini zaidi kuona jinsi gani hawaanguki au wanapata line nzuri ya kupita kusudi waweze kupambana.
Unaweza kuona jinsi wanavyopambana, inavyoteremsha, lakini mtu ameamua kuishikilia vivyo hivyo na kuhakikisha kwamba kingine unajua unachojaribu kuangalia, na ndio maana wanasema uvae helmet ngumu, lakini pia unapocheza hivi pamoja na kwamba unavaa ile gia, lakini kuna jacket fulani zile. Kumbuka kuna miti ambayo ina kama miba fulani hivi.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa ukifanya mchezo kama hujavaa helmet au hujavaa miwani ile wanaita nini, magugo zile, goggles sijui zile, hizo hizo.
Basi. Goggles zile, hizo hizo. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ya, hizo nakumbuka una wateja sehemu mbalimbali, kwa hiyo kuna sehemu nyingine kama hizo mtu, kwa hiyo lazima uwe na tahadhari na vitu hivyo pia vifuatiliwe. Kwa sasa naweza nina special case kwa ndugu zetu hao wa Masai pia nao wajaribu kufuata zile sheria, kuvaa nani kofia ngumu na pia viatu pia, unajua
Chunga ng'ombe na bodaboda.
anakimbizia huko, anakimbizia huko. Na viatu vile pia, unajua wanasema kwamba usivae sandals wakati unaendesha pikipiki kwa sababu kuna gia pale, kuna breki zinaweza zikanasa pale ukashindwa kufanya maneuvering yoyote.
Pikipiki.
Kwa hiyo ni swala la kuchukua tahadhari tu, vaa viatu ambavyo vinakuwa viko free na vinaweza uka access vile vitu vyote kwenye dharura na bila dharura
Angalia zinavyopita kwenye hivyo vichochoro huko. Unaweza kupata picha nzuri kabisa ya mbali
kabisa. Cha mbali kabisa unaweza kuona anayelead, anayefuatia na wote kabisa ambao wako nyuma. Ni kwa kweli ni event nzuri sana.
wanavyoteremsha.
Ina yeah, event yani I can imagine hapa kwamba wale watu wa Enduro ingekuwaje kwa utelezi huu, basi competitive, yani ingekuwa na ile changamoto ya ushindani ni mkubwa sana.
Lazima tukipige kingine.
Ya, lazima hii circuit imenivutia sana na kili hebu Michael jaribu ku organize kupush hawa jamaa
Saketi moja ni moja kati ya saketi nzuri sana. Watuletee bike kubwa hapo.
wafanye kitu, wafanye procedure full kabisa kamili, alafu tuone wanafanyaje. We want to see it bigger, tuone hii event inakuwa kubwa sana na watu wanapata elimu kubwa sana na iwafikie watu wote wa jamii yote kusudi kwenda kuendelea mbele na tukapata kuwa na watumiaji wa barabara salama.
Ni mashindano ya kumbukumbu ya hayati Baba wa Taifa, miaka 20 toka ametutoka, toka ametangulia. Ametuachia mambo mengi mema mazuri, na tunayaenzi kwa namna tofauti katika jamii zote. Kila jamii inaangalia namna gani inaweza kumkumbuka hayati Baba wa Taifa. Lakini kwenye pikipiki huku wao wanasema usalama kwanza, na hasa kuzingatia na kutii alama za barabarani na kufuata sheria zile za barabarani. Unapata burudani, unapata mashindano hapo, unatafuta mshindi, nani apatikane, nani anaondoka na kitita cha wekundu wekundu wale, sijui nani ataondoka nacho. Lakini angalia jinsi unavyo slide kwenye hiyo kona, unavyoanguka, unaanguka, unanyanyuka na mwenzako anakupita. Lakini twende kazi.
Twende kazi. Hiyo ni kwamba wanasema tunapambana mpaka mwisho, na hiyo ndio tunaweza kuona hapo.
Na tumewasikiliza wenyewe walichokuwa kizungumza, ushindani wapi, ugumu uko sehemu gani, kwa nini.
Pressure imekuwa
Alkadhalika baadhi tu ya mashabiki ambao wamefika hapo pia tumeweza kusikia comment zao, wanaenjoy, wanafurahia, lakini hali ya hewa kidogo imepunguza idadi ya washiriki, kwa hiyo
kabisa kabisa
lakini mwisho wa siku lazima mtu apatikane mshindi.
kabisa. Mwisho wa siku lazima apatikane mshindi. Tunaona Ola City huyo bwana ana push kweli kweli. Naona ana handling nzuri nzuri kabisa na anayemfuatia pia naye mshikaji wake, lakini pia kuna huyu Manyama Mchomvu naye, Manyama Mchomvu naye anajaribu kupambana na hali yake kuhakikisha
Namba 32 yuko hapo, anaanguka kweli leo Manyama
ina maana yeye sio bingwa hizi mambo za utelezi hizi kidogo.
bana. Huyu jamaa nimeambiwa ni mdogo wake na Millard Ayo.
Kabisa kabisa.
Ni kimoja, achana na huyo James Ayo, kuna mwingine hapo,
Anaitwa James Ayo namba 50. Mwingine basi
kuna ndugu yake humu ndani anapambana kweli kweli.
anapiga gia kweli kweli.
Nikamuuliza
Nimeona jamaa amekaa kama expert kabisa, amekaa kwenye tanki.
kaka yako anajua huko huko, anasema aisee, ngoja nimalize kwanza.
Yeah.
Nafikiri ni huyu mwenye pikipiki namba 40 kama sijakosea.
Ndo kuna Johnson Michael.
Nafikiri huyo Johnson Michael anapambana, anaendelea kupambana.
Of course anapambana. Ni kitu ambacho
Pikipiki inamsumbua, lakini amerekebisha, naona ameendelea tena.
Of course ni watu ambao wanapenda kufanya kitu ambacho wanachokipenda. Motorsport ni nzuri sana, ni mchezo ambao una passion kubwa sana, mchezo ambao una burudani kama hivi unavyoona watu wamejitolea, wamekuja hadi huku
Yani alichonifurahisha mimi ni kwamba amesikia kuna mashindano akatoroka. Kaenda akatoroka ofisini akaenda kwa, lakini sio kama anamchongea, yani ni kwamba ameonyesha passion.
ofisini passion yake, ameenda kuchukua pikipiki akaja
Kaenda kuchukua pikipiki, kaenda akacheza, alafu anakwambia hapa ngoma ikimalizika tu yani hapa naondoka usiku huu.
narudi.
Kwa ile ni passion na unatakiwa umsupport mtu kwenye passion, kwenye kile kitu anachokipenda.
Yes. Yes, kweli.
Unaweza kuona jinsi hao maraida wanavyoweza kuendo pikipiki yao.
Anachokipenda.
Unaweza kuona kama yule alitaka kama kudondoka kama kanyanyua tairi ya nyuma, lakini kumbe ilikuwa imeshamshinda, lakini ameweza kuiendo pikipiki.
Amechukua jump tayari kwa shamshinda, lakini ameweza kuwa na handling nzuri, ameituliza na ameendelea pasipo kuanguka. Unajua bwana Michael, huu mchezo unavyozidi kuendelea ndo hawa jamaa wanazidi kuwa na line nzuri, yani wanazidi kuwa
Aggressive.
wanazidi kuwa na wataalamu.
Twende kazi. Hey, yani
Inua chombo harifu.
burudani tupu, yani unapata starehe zote, yani ndo hii yote unaipata ndani ya Racing Show.
Kabisa kabisa.
Moja kipindi ambacho kinakupa reality.
Naona yes, afu naona kwamba hamna editing hiyo kitu live.
Hamna editing hapo.
Naanguka tena, choka sana, atakuwa ipo exhausted sana.
Na pikipiki imeloa tope, yani ile kashata zile haina grip.
Haina grip kabisa, yote imejaa tope, kwa hiyo
Lakini lazima upambane, anasema lazima uonyeshe endurance.
Bwana, inabidi tuje tuwakutanishe na wale wa vibao kata, wale wa Tanga wale.
Wataweza.
Wale watu wa Tanga bwana wanapiga makelele tu barabarani, inabidi
Ndugu zake Alimudi
tuambie Aliumudi wa organize wale waanzishe klabu, waje AT waone jinsi gani. Unajua bwana, usalama ni kwamba usifanye mashindano kwenye public roads. Usifanye mashindano ambayo sio rasmi, ambayo ni hatari zaidi. Hebu fanya mashindano ambayo na vyombo vyote hivi utahusisha vyombo vya usalama, utahusisha watu ambao
wenye uwezo na taaluma kusimamia usalama, huduma ya kwanza.
wenye uwezo, taaluma, AAT na watu wengine wote kwa ujumla. Yes, fanya event yako nzuri.
Lazima uwe na huduma ya kwanza hapo.
Hakuna mtu ambaye atakukataza kama ukifuata process zote na ukiwa na utaratibu mzuri wa kuweza kufanya event, na watakusupport na watakupa hata na sponsorship kubwa nzuri ambayo unaweza ukafanya kitu ambacho unachokipenda. Lakini ukishindana barabarani basi inakuwa sio nzuri, unahatarisha usalama wa abiria wako, unahatarisha usalama wa watumiaji wa barabara wengine pia, na pia na wewe mwenyewe pia unakuwa unajihatarishia maisha.
Bwana.
Naona
Ni shughuli watu wanasema ile
Naona ana confidence anaitupa tu sasa hivi. Ola City yule bwana. Naona ana uhakika.
Yupo ana lead nzuri, ana lead nzuri.
Ana uhakika.
Kwa hiyo ana confidence, ana enjoy, anachotaka tu ni kwamba awe na lap nyingi kwa za kuliko wenzake kutokana na muda atakaokuwa anautumia, ili uweze kuwa na, kwa sababu unajua huwezi kusema urelax.
Yes. Baada hapo una maintain tu position yako.
Hiyo ni moja ya sehemu pia ya mazoezi. Kuna siku utakutana na watu ambao wameiva vizuri, alafu wewe kumbe hii ulikuwa una take it easy, endurance yako ikawa iko chini.
Ni kweli, ni kweli. Kumbuka kabisa, kumbuka hii ni Azam TV na unaonekana hapa dunia nzima. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakavutika na wewe wakataka wakupe event, alafu sasa kumbe ulikuwa uko fiti. Kwa hiyo hii ni mazoezi yote, na hii ndio pamoja na wewe mwenyewe unakuwa unajitangaza kupitia Azam TV na kupitia Racing Show kama hivi.
Napata kitu reality, hakina editing, yani hapo ukidondoka umedondoka mwenyewe, ukishinda umeshinda, unaonekana umeshinda kwa kile ambacho
Kitu chenyewe kabisa. Hamna kusema jamaa walinichomolea plug sijui.
hamna. Hapa tunakumonita mwanzo mwisho.
Engo zote kamera ipo.
Engo zote tumeweka kamera, yani hamna shortcut hapa.
Kabisa kabisa. Na this is good. Na hata naona kabisa safety imezingatiwa kweli, na Koplo pale tumemuona pia ametupa elimu kubwa sana ya usalama. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na tunategemea waandaaji hawatochoka, watajipanga na kuandaa event bora zaidi.
Manyama naona anaendelea kupambana.
Manyama mchomvu. Tuna mchomvu, tuna hayo.
Unajua ambacho nifurahisha ni kwamba wakifika huku kwenye mashabiki wengi ndio unasikia yani accelerator imeshikiliwa yani.
Ndo nasikia wanapiga zile moshi, anapambana na hali yake.
Akiwa kule mlimani kule.
Hiyo ipo Michael, hata kwenye rally unaona
Naona huyu ameskip hapo.
kuna sehemu nyingine nyinyi mko polini, nyinyi na nyinyi tu yani.
Alafu mkikaribia kuingia ndo
Karibia huku unaanza kumuona dereva anaanza kuleta mbwembwe, unaambia wewe unaleta mbwembwe bwana vipi?
vipi?
Kule polini nakwambia vipi, mbona uweki gia, unaogopa miti? Huku
Huku unashikilia.
unaishikilia kwa sababu kamera zipo huku, unataka Michael akuone. Sikiliza notes bwana.
Matokeo yake ana overshoot.
Una overshoot nini, unafanya drama tu, unapoteza time. Okay, naona inabidi ubadilishe strategy, inabidi ubadilishe line kidogo pale katikati hapafai.
Katikati pameshaharibika, pamechimbika.
Kwa hiyo
Kwa hiyo inabidi usogee pembeni kidogo ujaribu kutafuta grip.
pembeni kidogo. Huyu jamaa anaenda sana aisee. Kashapotea.
Shughuli ni nzito, yani hapa anasema tumi mtoto sokoni.
Ai, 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 ai. Kweli kweli. Manyama mchomvu huyo.
Alafu mtu anasema mimi naweza kucheza hivyo, twende hapo, chukua pikipiki.
Ngumu sana. Watu wanafikiri motorsport inahitaji hii endurance, inahitaji afya, inahitaji mazoezi, unajua
Yeah. Hamna mchezo ambao unahitaji mazoezi.
Kabisa kabisa.
Hamna mtu asiseme tu kwamba kuendesha gari ya mashindano unahitaji mazoezi ya nini.
Mimi nakwambia mtu wa kawaida kabisa, kuna joto karibia 40% mule.
Kukaa ndani ya gari mule unachoka.
Usifanye mchezo na nini, na unabidi uwe na afya yako kamili na yani uwe na mind iko sawa kabisa, yani uhakikishe kwamba ni ukosei na unafanya vitu sahihi.
Sasa lile joto la 40% kama huna pumzi ya kutosha ya kuweza kustahimili kilometa let's say kilometa 30, alafu kilometa 30 sio za lami, kilometa 30 unarushwa rushwa.
See. Mbaya. 30 unapiga ile. Unarusha rushwa miti nini, jumps nini, changanyika.
Yani humo ndani utumbo, firigisi, maini zinagongana gongana yani. Sasa
Yaani unaona mpaka mtu anagonga TC hivi eh? Ajui ilikuwaje na mama Kwa hiyo ndo hivyo. Mchezo bwana unataka mazoezi kweli. Johnson Michael huyo.
Endelea kupambana. Kuna beto yao nayo huku nyuma
Akifuatiwa na Amon Mpinga.
kwamba mwisho wa siku ni lazima tumalize, yani tusiishie njiani, yani lazima tuishi na tumalize wote, inapendeza zaidi.
Mwisho wa siku lazima event ishe na lazima tutimize ile ndoto, tutimize ile lengo kabisa kwamba tumalize na hii crew pia watu wote wapate elimu ya kuhusu haya mambo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, lazima kama hivyo unavyoona.
Dakika zinayoyoma, kwa hiyo kila mmoja anajaribu kukimbizana na hiyo hairpin inahitaji nidhamu mzee.
Kila mmoja kuna hairpin hapo bwana, pamechimbika. Kila mtu anakuja pale kistaarabu kabisa.
Kwa hiyo unaweza kuona waliokuwa juu huku, alafu wengine wako chini, kwa hiyo
Kile unatumia suspension gani? Kumbe hizi za kawaida hizi.
suspension hizi zetu hizi.
Chukua jump maximum kabisa.
Hairpin hiyo, hairpin right. Wakati wengine wanaendelea kupambana huku juu, unakuwa peke yako. Yaani unajua mmeanza kama group hivi, lakini sasa unajikuta huko peke yako.
Mmeanza kwa pamoja kabisa, lakini sasa unajikuta uko peke yako. Yaani unaweza kuta difference ya mtu na mtu unakuta inaweza ikawa hata karibia kilomita 2, moja na nusu, moja.
Karibu kilomita 2 au 3.
Sio kama hizo mita 10 hapo.
Wewe sasa kwamba mnaenda, unaona mwingine kashakuja chini huko, treni imenyanyuka. Namba 36.
Huu ni darasa. Naona darasa hali yake tatani, kwa hiyo inabidi apambane.
Anapambana na hali yake.
Na bahati naona mpaka sasa hivi tunaenda mechanical fault naona chache sana, kwa hiyo inaonyesha jinsi gani vijana walikuwa wamejiandaa kidogo kutayarisha vyombo vyao vizuri.
Kwenye hiyo hairpin left hapo kumechimbika, alafu kuna maji.
Kuna maji, kwa hiyo unaweza ukahisi kibichi kidogo, lakini kashangaa ni pakubwa.
Hiyo.
Bwana, kwa hiyo kuna mti pale, akaona kuingia kwenye mti pale, ngoja atoe.
Wacha tugawane tu. Tugawane njia kwa hiyo.
Competition kali sana. Na hii napenda competition juu ya hapa, hii ya juu kabisa kati ya huyu nani Ola City
Kuna Ola City, kuna huyo Manyama pamoja na Johnson Michael na James Ayo.
na Johnson Michael.
Wana competition, wanachuana.
Head to head, wako kwenye mita nyingi sana, mita chache sana unaona wameshikana.
Chini. Umeona Jimmy akiwa yuko na gia yake anatamani kama angekuwa ndani ya track.
Natamani tayari ingekuwa ndani ya track afanye vile vitu zake, kwa sababu circuit ni nzuri sana, inavutia na ipo competitive, yani imekaa kiushindani, mtu anajua kabisa da, utelezi huu kwa ajili laini zangu mimi zingekuwa hivi basi ningefanya vizuri. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani.
Darasa yule. Manyama anaona naye.
Manyama vizuri.
Sema twende kazi.
Naona kidogo ameweza kuzipata laini.
Ya, lakini naona yuko nyuma nyuma.
Iko nyuma nyuma na hivi anaweza kaa kapigwa lapu.
Unaweza kuona hiyo track ilivyo, moja ya maeneo ambayo wanapita
Hapo kuna kama kuna mto, kuna maji yanapita hapa.
mfereji fulani hivi.
Na kimepigwa kile hadi kimekauka.
Hapa ngoma ikinyesha hapa tutapita kweli hapa? Lakini yote kwa yote ni burudani na mashindano haya tunayapata moja kwa moja kupitia Racing Show hapa Azam Sports. Katika channel zako zote utakuwa unaipata Azam Sports HD, Azam Sports 2, tukikuletea kutoka katika viwanja vya Laki Laki Kisongo hapa mkoani Arusha, ambapo mashindano haya ya kumbukumbu ya Baba wa Taifa miaka 20 yakiwa yamefanyika, kauli mbiu ikiwa ni usalama wa mchezo wa pikipiki, lakini pia namna ya matumizi ya kofia ngumu kwa ajili ya usalama wako na usalama wa abiria unayempakiza. Kwa hiyo elimu hii ni ya kwako wewe unayetuangalia kupitia runinga yako popote pale ulipo. Najua wote mnaotuangalia hapa asilimia karibu 80 tuna matumizi ya hivi vyombo.
Yes, ni kweli kabisa, wote tunakuwa tunatumia, sio vigeni kwetu na vinarahisisha kweli usafiri, na vijana wameamua kujiajiri kutokana na ugumu wa kupambana na maisha. Kwa hiyo ni kitu kizuri, wengi wana familia zao, wana majukumu yao, na kikweli ndo kazi yao rasmi. Kwa hiyo lazima tuiangalie kwa jicho lingine, tuangalie usalama wao pia na usalama wanaopakiwa na watumiaji wengine wa barabara.
Angalia jinsi watu wanavyoendelea kushindana katika pori hili la Lakilaki, katika viunga na milima.
Watu wako kwenye spectator stage hiyo.
Kwa hiyo hapa una vitu ambavyo lazima uwe navyo, lazima uwe na endurance, lazima uwe aggressive, lazima uwe na ile confidence,
Na lazima uwe na passion, maana unaweza ukaipaki ukasema mimi I'm done, mimi bwana, lakini lazima ujue kwamba wewe umekuja kushindana.
passion pia. Mimi basi.
Kwa hiyo you have to give it all, yani ujitoe kweli kweli kuhakikisha kwamba unafanya vizuri. Naona kuna jamaa pale ana pack back ile ya kupata maji, juice au energy drink na nini, akiwa bado ndio yupo ndani ya mashindano. Ni kitu kizuri, unakuwa unajiandaa zaidi kupunguza ile dehydration. Naam, tuko kwenye mashindano ya bodaboda na hawa leo ni watu wa bodaboda leo. Utashangaa kwa nini, lakini ndo hivyo tunajaribu kuwakusanya na wamejaribu kukusanyika kuhakikisha kwamba wanakuwa pamoja na wanapewa elimu ya usalama barabarani.
Tupo katika lap za mwisho mwisho, kwa maana ya kwamba dakika nazo zinazidi kututupa mkono. Tutajua nani ameweza kushinda, wale washindi bora kabisa tutaweza kuwapata hapa. Tutajua nani kafanya nini na nani kapata nini. Yote hii unaangalia moja kwa moja kupitia katika programu yako ya Racing Show. Captain Mike Maluwe nipo na David Matete.
Yes, nipo.
Tunakuletea skills tofauti, tunakupa vitu ambavyo angalia, unaona shughuli hiyo.
Na shughuli hiyo. Ngoma ilikuwa jazima.
Ngoma haijazima, ngoma iko silence hapo hapo, gia iko pale pale, clutch tu kaishikilia, twende kazi.
Kainua, safi sana. Akachukua na jump kabisa. Safi sana. Kuna mtu mmoja J4 alikuwa na kijana wake alikuwa anafanya vizuri sana kwenye bodaboda. Sio amempeleka wapi?
Sijamuona bwana J4 kwenye haya mashindano, kitu ambacho nilishangaa, si kawaida.
Anakuwa na kijana wake naye.
Sikumuona kabisa J4, sijui ametekwa
Kwa labda yupo mjini.
au kapishana nayo, maana yule unaweza kasikia yuko Nairobi.
Sawa.
Maana timu sijui ana timu gani sasa hivi. Inaweza kawa labda ameenda kwa Kaltundo au kahamia kwa Kabras.
Au kabla au akabakia Arusha. Kuna timu mpya nasikia Arusha.
Lakini nasikia babu anarudi sasa.
Watarudi kwenye timu yao.
Kama kwenye Guru Nanak babu atacheza, J4 najua amwambie kitu kwa babu.
Yeah. Kama hivyo tupo kwenye rap za mwisho mwisho kabisa, lap za mwisho mwisho kabisa, na competitive imezidi kuwa pana.
Watu wanaongoza pale akina Olasita wako mbele, anayefuatia kina Ayo, kina nani Manyama.
Na Manyama,
Kwa kweli unaweza kuona jinsi gani sasa watu wanajaribu kupush kuona tumalize hizi lap katika huu muda ambao unaotakiwa.
Ngoma imeteremshwa huko, haijapitiliza kweli. Maana unaweza kuona hii ngoma breki zikijamu hapa, breki zikifeli tunakukokotea
Hayupo. Kabisa kabisa. Na pikipiki hizi unajua breki zake ni za nani? Sio za diski eh?
huyo. Piga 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 hapo mwanangu, twende kazi.
Sio mchezo.
Kumbuka kwenye enduro fulani hivi miaka mitatu minne nyuma, yuko jamaa mmoja pikipiki ilizingua mapema mapema tu, kashangaika lap ya kwanza pikipiki kazingua.
Ndio. Ikamsumbua eh.
Sasa ile passion ya mchezo, alafu pikipiki ndio imezingua, yani jamaa anaikokota pikipiki analia, yani
Chungu ule eh. Kwamba da uchungu yani kwamba amejiandaa muda mrefu nini, alafu lap ya kwanza tu
unamuona, yani ule uchungu, amejiandaa, amefanya mazoezi, alafu pikipiki inakuja kuzingua. Yani unaifeel ile jinsi mtu anavyoumia.
hali ambayo alikuwa nayo Ndo hicho bwana, ndo hicho. Hii michezo inakuwa inaumiza, ina matokeo ya kinyama kweli kweli. Unashangaa umepiga lap, umebakiza labda kilomita 1 au 2, pikipiki inakufa na haiwaki tena.
Piga kiki na wewe baba, piga kiki na wewe.
Kali.
Baada ya hapa pia tutakuwa na elimu ya pikipiki ya usalama wa mchezo. Unaweza kupata shot nzuri kabisa.
Shot za kipekee kabisa. Tunakuja kwenye spectator stage hiyo. Naona imezungushiwa tepu, watu wana nidhamu, watazamaji wana nidhamu kubwa sana kama unavyoona.
Watu wanaamua kupiga ringi bado wanarusha pikipiki.
Bado wanarusha.
Kamanda Tilio anakuambia kwamba ataendelea na elimu hiyo. Kwa hiyo ni elimu ya watu wote, sio elimu ya wale walioshiriki au waliokuwepo hapo, lakini ni elimu ambayo inatufikia sisi sote popote pale ambapo tupo, ili kuweza kuwaelimisha na wale ambao hawaangalii kipindi hiki kwa wakati huu.
Tupo.
Kwa hiyo tunapeana elimu hiyo, na unapokutana na mwenzako unamwambia bana, hii sio sahihi.
Fanya hivi, fanya hivi, pakie mishikaki.
Hii hairuhusiwi.
Vaa kofia ngumu, vaa viatu, fuata sheria nzuri za barabara, usikimbie sehemu ambayo spidi inakataza. Kwa hiyo ni swala kama alivyosema Afande kwamba ni swala ambalo litakuwa endelevu. Kwa hiyo watu wote watakuwa wanapata, kila watu wanapopata wasaa, watu watakuwa wanapata elimu.
Hilo ndio kubwa, na kama nilivyokuambia, hii ni mashindano ya kumbukumbu wa baba wa taifa, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, miaka 20 toka alipotoka, na jamii na maeneo tofauti tofauti, kila mmoja anaadhimisha kulingana na vile ambavyo wanaona wao baba wa taifa anapaswa kuenziwa. Kwa hiyo Arusha hapa, Baba Rungu yeye anakuambia usalama wa barabarani, usalama wa dereva, usalama wa mtumiaji wa pikipiki ni jambo la msingi na muhimu zaidi kwake, na hivyo basi ametuletea enduro hii ambayo sasa tunaweza kuiangalia hapa, ambapo tumekosa tu zile bike kubwa, motorsports, zile sports bike,
Yeah, sports bikes zile kubwa, KTM,
ma KTM, tungeziona hapa.
Kawasaki zile kubwa.
Tulikuwa tunaziona zimefika mbili tatu hapa, walikuwa wakichangamsha changamsha na kufanya fanya warm up kidogo, kuangalia nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ni
Wamekuwa kama 0-0 hivi.
Tamu zaidi sasa kwenye kipindi hizi cha lala salama. Kwa hiyo unaweza kuona Johnson Michael huyo amepita akifuatiwa na Manyama, na bado huko kuna head to head nyingine sasa, sio mchezo.
Unaweza kuona hiyo head to head akiwa anaendelea kupambana Darasa. Nafikiri Manyama anamzunguka Darasa.
Kampiga bumper to bumper, lakini kashampiga lapu.
Ameshamzunguka. Kwa hiyo
Shamzunguka. Kuna watu ni competition kidogo ipo chini, kwa hiyo washapigwa.
Darasa namba 36. Unaona
Unaweza hata chombo chake unaona kidogo.
kimechoka au yeye mwenyewe kachoka. Ana ile kitu Manyama yuko nyuma hapo, unakuta Manyama naye alidondoka huko nyuma. Kwa hiyo unakuta mtu anampita, anadondoka, anapitwa. Kwa hiyo unakuta
Kitu mpaka upige pige kiki nini. Jampu.
sasa kama Toyo zinachukua jump namna hiyo, KTM inachukua jump namna gani?
KTM itachukuaje? Unaweza kuona kama Toyo hiyo anaipiga nzima nzima flat yote. Zinapigwa picha pale, mtu amechukua jump kwenye hiyo ilikuonyesha jinsi gani.
Naona wamemaliza sasa.
Yes, amemaliza.
Shughuli ndio imefikia mwisho hapa.
Manyama Msongo amemaliza, amefuatiwa.
Manyama huyo Darasa, naona wengine wote wameshamaliza sasa.
Tanzania ajali sifuri. Tanzania ajali sifuri. Arusha ajali sifuri. Kisongo ajali sifuri. Waendesha pikipiki ajali sifuri. Abiria ajali sifuri. Nasema abiria kwa sababu ya nini? Abiria ukishapakiwa kwenye pikipiki hiyo, kataa kuwa mateka. Abiria wengi wa pikipiki akishapakia anakuwa mateka, kwamba yeye yule aliyekupakia anasema nataka niwahi kufika. Kwa hiyo yeye anavyoendesha anaendesha kwa mwendo wa kasi na mwendo wa hovyo. Sasa wewe abiria umekaa unasema, Mungu wangu wewe, mbariki huyu dereva anifikishe salama, lakini unasemea moyoni. Tunasema paza sauti, okoa kifo chako. Hebu tuseme paza sauti, okoa kifo chako. Twende, paza sauti, okoa kifo chako, kisikukute mahali hapo ulipo, kisikukute mahali hapo ulipo. Mwambie dereva punguza mwendo. Kwa maana hiyo tusishabikie mwendo kasi maabiria. Kwa hiyo abiria ukishakaa pale, sheria inakwambia umeingia mkataba na dereva wako, umeingia mkataba na anayekusafirisha kutoka pointi A kwenda pointi B, sharti ni lazima akufikishe salama. Sasa ili akufikishe salama, wewe mwambie mimi sina haraka sana, nataka niende taratibu. Ikiwezekana mwambie tu, bwana, kama nataka urudi kuongeza hela, mimi nitakuongezea hela. Baada ya kulipa buku, nitakulipa buku moja na jero. Lengo nataka ufike salama. Kwa hiyo ndugu zangu madereva tunaoendesha pikipiki hizi, tuhakikishe tunadhibiti ukomo wa juu wa mwendo kasi kwenye maeneo yaliyojengwa. Sheria inasema kwenye maeneo haya yaliyojengwa ambayo watu wanaishi, mwendo wa juu kabisa ni spidi 50 tu. Usiendeshe zaidi ya spidi 50. Baada ya kusema hayo nisiwatoshe ndugu zanguni, nasema asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba sasa twende kwenye swala la kutoa zawadi.
Kwa utaratibu ambao utakuwa umeandaliwa. Asanteni sana. Aliyecheza kwa kuhakikisha hali ya barabara ni nzuri, aliyecheza kwa kuhakikisha kwamba anatumia changamoto mbalimbali zilizoko barabarani kama miinuko, matope na kadhalika, yeye anapewa medali. Ni ndugu yangu James Ayo, makofi kwake. Makofi kwake. Huyu anavalishwa medali. Anavalishwa medali ya uchezaji bora, mchezaji mwenye nidhamu. Asanteni sana. Mshindi wa tatu anapata kombe na pesa taslimu. Wanasema tusizitaje kwa sababu ya usalama. Mshindi wetu wa tatu ni Manyama Mchovu. Makofi kwake. Makofi kwake Manyama Mchovu. Huyo ndio Manyama Mchovu, ananyanyua kombe lake juu. Mshindi wa pili naye atapata kombe na pesa taslimu, naye ni James Ayo. Makofi kwake. Na mshindi wetu wa mashindano haya, nimtaje nisimtaje? Nimtaje nisimtaje? Nimtaje nisimtaje? Asimame mwenyewe. Olasiti Alisante. Olasiti Alisante. Makofi kwake. Baada ya kuwatangaza washindi sasa, naomba wote waliochukua vikombe waje hapo mbele waweze kupiga picha kwa pamoja.
Naam, nipo na washindi wa tatu ambao wamemaliza mashindano haya. Niko na Olasiti ambaye ni mshindi wa kwanza. Nini ambacho naweza kukieleza? Maana sio mara ya kwanza kushinda mashindano ya haya, lakini leo umeweza kushinda kwenye changamoto nyingine.
Cha kusema kwamba namshukuru tu Bwana Yesu kwa kunisaidia. Si kwa nguvu wala nini, ni Yesu amenisaidia.
Changamoto ulizokuwa unaziona, hali halisi,
Changamoto sio mchezo, na pia mazoezi pia ndio yanasaidia.
mazoezi unapiga. Sasa lini una mpango wa kutoka kwenye bodaboda sasa labda kupanda juu kidogo?
Sasa si, yani shida ni pesa, labda tu Mungu tu hafanye tu njia, au labda wadhamini waone labda huyu anaweza, wanitoe huku.
Uko vizuri.
Naweza.
Elimu ya usalama barabarani umeisikia vizuri.
Yeah.
Nini unachoweza kuambia wenzako?
Kweli I say, kilichosemwa hapo ni really kweli. Sema sasa wengi ni vichaa. Tunasikia kwa nyama, ni Mungu awasaidie tu I say. Kwa kweli ni nzuri.
Niko na mshindi wa pili lakini ni mchezaji bora pia. Nini ambacho unaweza kuwaambia madereva wenzako wa bodaboda? Umesikia hali ya usalama barabarani, nini unachoweza kusema?
Nachotaka kuwaambia wafate tu sheria za barabarani.
Wewe umeshinda, nini ambacho unahisi? Changamoto gani umekutana nazo?
Nimekutana na changamoto kibao, yani barabara yenyewe inateleza, milima ipo mikali sana. Yeah.
Kwa hiyo una mpango gani? Bado utaendelea kwenye bodaboda au unataka kupanda zaidi?
Sasa inategemea na uwezo sasa saa hiyo. Yeah.
Kwa hiyo unawaambiaje wenzako?
Mi sina cha kuwaambia ila wafate tu sheria za barabarani.
Asante sana. Ni mshindi wa tatu pia anazungumza naye hapa Manyama. Pole sana na hongera kwa kumaliza mashindano.
Haya koko refresh kabisa mkuu.
Niambie nini ambacho unaweza kuambia leo wenzako?
Baba ni kweli yani kilichopo hapa ndani ni kupambana tu mwanzo mwisho, hamna namna mkuu wangu.
Fika hapa nini matizi sana kama vipi, kazi kazi tu yani hamna namna mkuu wangu.
Umesikia elimu ya usalama barabarani hapa imetolewa, nini ambacho wewe umekipokea lakini unaifikishaje kwa wenzako?
Kuvaa element baba, mimi nilikuwa sivagi lakini kuanzia leo navaa element baba. Yani nikitoka hapa ni mwendo na element hamna mbili baba.
Kwa nini uko uvai?
Ya, sasa nilikuwa naona yani acha tu mkuu wangu.
Mpaka mashindano ndio unavaa, lakini sasa
Mimi navaa lakini nikitoka hapa mapema sana baba element.
hongera sana.
Haina noma mkuu wangu.
Naam, asante mtazamaji wa Racing Show, na hii ndio tumemaliza hapa viwanja hivi vya Lakilaki maeneo ya Kisongo mkoani Arusha. Ni mashindano ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambapo sehemu mbalimbali kila mmoja anajaribu kusherekea au kukumbuka kumbukumbu ya Mwalimu hayati baba wa taifa. Na Arusha wao wamesherekea kwa kukumbuka na kupata elimu ya usalama barabarani, hasa katika mchezo huu wa pikipiki, watumiaji wa bodaboda, watumiaji wa vitu vya moto. Ni matumaini yangu wote tumepata elimu hiyo na wote tutazingatia kwa umakini na kufuata sheria na taratibu na alama za barabara. Naitwa Captain Michael Maluwe kwa niaba ya timu nzima Racing Show. Hii ndio Arusha kama unavyoweza kuona hali halisi hapo. Asante sana. Chao.